Mafanikio katika maisha tunayapima katika sehemu kuu nne. Kwanza tunaangalia mafanikio kiuchumi, kifedha. Yaani ikiwa na maana kwamba wewe unaweza kutimiza mahitaji yako yote ya kifedha, kwamba ukiugua unaweza ukatibika bila shida. Na siku hizi bahati mbaya hospitali zetu ukifika hela kwanza. Uongo jamani? Tena wewe mgonjwa wako huku anagalagala, una presha kubwa, lakini wao wanakuambia nenda kwanza counter. Ukitoka counter ndio unapeleka risiti, wanamchoma sindano. Ukitoka hapo wanakuambia sasa anapelekwa kwenye x-ray, nenda counter. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunapima mafanikio kiuchumi, kifedha, ni kwamba tunakuwa tunaangalia uwezo wa wewe kukabiliana na changamoto ambazo uko nazo katika maisha yako ya sasa hivi. Ukipata mgonjwa unaweza kutibika? Je, nyumbani mnaweza kula bila shida? Je, watoto wanaweza kusoma bila shida? Na kila kitu ambacho kimekuzunguka katika maisha yako, yale mahitaji ambayo ni ya muhimu sana. Lakini pia mafanikio pia tunayapima kiimani, kwamba je, uko vipi kiimani? Imani yako ikoje? Familia yako ikoje? Mnamwamini Mungu kiasi gani? Mimi hapa nimesimama mbele yenu, lakini ninaamini kwamba sisi wote hapa tumefanikiwa kiimani. Tuseme amen.
Amen.
Na hata nilimsikia jana baba mchungaji hapa alikuwa anasema kwamba anaamini watu wake wamefanikiwa kiimani. Kwa hiyo sasa anahitaji waweze kufanikiwa kifedha. Lakini pia tunapokuwa tunaangalia pia mafanikio pia tunayapima pia kiafya, kwamba je, unaweza kuhimili bili za hospitali muda wote? Afya yako iko njema? Ikipita mwaka haujaugua, haujatumia pesa nyingi kwenye ugonjwa, tunasema wewe umeweza kufanikiwa kiafya. Lakini pia mafanikio pia tunayapima kikazi, kizungu tunasema career, kwamba je, una shughuli yoyote ya kukuingizia kipato na hii shughuli inaendelea au inazorota? Kwa hiyo ili tuweze kusema kwamba umeweza kuwa na mafanikio, kwa ufupi ni kwamba tunaangalia katika hizo engo ngapi? Nne. Tunaangalia kiuchumi, tunaangalia kiimani, tunaangalia kiafya na tunaangalia shughuli ambazo unazifanya kila siku zinaendelea. Kwa hiyo ili uweze kuwa na mafanikio mazuri ni kwamba vyote hivi vinne vinatakiwa kwenda kwa pamoja, vinatakiwa kukua. Kwa mfano, huwezi ukasema kwamba umefanikiwa kiimani lakini nyumbani kule watoto wanavuta bangi. Utasema umefanikiwa? Hapana. Na tunapopima mafanikio tunayapima katika level ya familia. Kwa hiyo tunaweza tukapigana bla bla nyingi, tukakutana tukadanganyana, lakini yale ambayo unayaongea kama mafanikio inabidi twende tukayaone kwenye familia yako. Kule ndo ambapo huwa kunaonyesha kwamba je, kile kilichoko huku ndo kiko kule, au sio jamani? Inawezekana una pesa nyingi lakini umebebwa na mambo ya kidunia. Kwa hiyo zile pesa unatumia kwa mambo mengine, lakini katika familia haziendi. Na utafiti unaonyesha kwamba 80% ya mapato ambayo watu tunayapata tunayaweka katika mambo ambayo hayatuhusu kabisa kabisa, hayatuhusu sisi binafsi. Katika maisha yetu tunaweka tu 20%, ila 80% yote tunaweka katika mambo ambayo sio ya muhimu kabisa, tunaipoteza hiyo pesa. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu unafanya kazi nzuri, unafanya shughuli, hata kama ni ya bodaboda, unapata pesa, lakini familia inaishi kwa shida. Ni kwa sababu gani? Ni kwa nini pesa ya kula wewe mpaka ukope, lakini pesa yako ukipata inaisha muda huo huo? Ni kwa sababu gani? Ndio maana tunasema ukiwa na hiyo, tunasema haujafanikiwa kimaisha.
Kwa sababu kuna maarifa fulani ambayo unayakosa uweze kuconnect hivi vitu vyote kwa pamoja na viweze kukua, na mwisho wa siku tusione changamoto kwenye familia yako ya kifedha, ya kiimani, ya kiafya, pamoja na shughuli za kiuchumi, shughuli mbalimbali. Nasema kwamba wewe sasa tunakuona kwamba ni mtu ambaye umefanikiwa.